Gerard Kihwele, nafanya kazi Wizara ya Afya, ni mratibu wa huduma za afya, uzazi na jinsia. Yes.
Na labda tungependa tusikie kwako. Hawa jamaa wamekuja na mradi wa Naweza na Sitetereki. So, na mradi huu ni wa miaka 5 na una mabilioni ya dola kwa namna jinsi ilivyo. Labda mradi huu ni kwa namna gani sasa mnaona unakwenda kusupport serikali hususan katika sekta ya afya?
Sitetereki, platform ya Sitetereki na Naweza ina complement jitihada za serikali kwa sababu Naweza inaongelea masuala ya afya ya uzazi hasa kwa platform ya akina mama ambayo yenyewe inachagiza akina mama waende kliniki wakati wa ujauzito, inachagiza huduma bora wakati wa kujifungua na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na uzazi salama. Lakini Sitetereki ni platform ya vijana ambayo yenyewe ukiangalia kwa sehemu kubwa inaenda kuangalia na kuchagiza vijana wasiweze kupata mimba katika umri mdogo, vijana wakae mashuleni watimize ndoto zao, vijana wasipate maambukizi ya virusi vya ukimwi wakiwa na umri mdogo. Hayo sasa ndio yanayochangiwa na hizo platform. Kwa hiyo kwa ujumla wake platform hii ya Naweza, platform ya Sitetereki yenyewe inakuja kuchangia jitihada zile ambazo serikali pia tuko nazo na mikakati ambayo serikali iko nayo katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Lakini ni mpaka sasa zoezi hili la kupunguza vifo kama ikiwa ndani ya mikakati ya serikali imefikia wapi?
Kwa kweli kuna jitihada kubwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Kuna vitu vingi ambavyo vinahusika mle ndani. Kwanza ni kuimarisha ubora wa huduma za afya ya uzazi. Kwenye kuimarisha ubora wa huduma za afya ya uzazi, maana yake ni kwenda kuhakikisha kuwa wataalamu wanapata utaalamu ule unaostahiki kwa ajili ya kuweza kuwahudumia kina mama wetu. Kama ni theater kwa maana ya vyumba vya upasuaji viwepo na vifaa viwepo vya kutosha. Na ukiangalia kwa ile takwimu tunajua kuwa takwimu ya mwisho ambayo tulikuwa tunaiangalia ambayo ifanyika mwaka 2015 16 ilikuwa inaonyesha kusema kuwa kuna idadi kadhaa, ile ndio iliyosema kuwa 556, lakini tunatarajia kwa saizi kuna tafiti nyingine, assessment nyingine inafanyika, inaweza ikatupa taarifa nyingine, japo kwa tafiti ndogo ndogo ambazo zimefanyika inaonekanika kuna jitihada kubwa na kuna kupungua kwa vifo vingi ambavyo vinatokana na uzazi.
Lakini mwisho, mnaonaje mchango wa wadau ambao taasisi zisizo za serikali katika vita hivi vya kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi?
Kuna michango mikubwa sana ambayo inatolewa na wadau wetu wa maendeleo. Tunaitambua sana na ndio maana hata tunavyofanya huu mkutano wa kisayansi tunaona kuwa kuna wadau wengi ambao wameungana na serikali kuhakikisha wanakuja kutoa zile tafiti, evidence ambazo wamezigenerate wakati wanavyo implement hizo miradi ya kwao. Na sehemu kubwa wanakuja kuimplement kwenye ile mipango mikakati ambayo serikali imefanya. Kwa hata wao wanapokuja wanachokifanya wanakifanya ambacho tayari serikali imeweka kipaumbele kusema kiweze kutumika. Gerard Kihwele.
Majina naitwa Carolina Mshanga, ni mratibu wa mradi wa USAID Tulonge Afya, na hapa tuko kwenye banda la FHI 360. Kwa kirefu chake ni Family Health International ambao unatekeleza miradi mbalimbali na mmojawapo ni USAID Tulonge Afya. Mradi huu lengo lake kubwa ni kuhamasisha wanajamii kuwa na ufuasi mzuri wa tabia nzuri za kuweza kuwafanya wao waende wakatafute zile huduma za afya ambazo zinapatikana katika vituo vya afya. Mradi huu ni wa miaka 5 na umetekelezwa huu ukiwa ni mwaka wa 4 wa utekelezaji wake, ukiwa chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani, yani USAID. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa 12. Kwa kuitaja tu, tukianza na nyanda za juu kusini, kuna Iringa, kuna Njombe, lakini na Mtwara. Tukienda kaskazini na kati tuna Arusha, Tabora na Singida, lakini tukienda upande wa kanda ya ziwa tuna Kigoma, tuna Mara, tuna Shinyanga, tuna Kagera, tuna Geita pamoja na Mwanza. Mradi huu umekuwa ukitekelezwa kwa kutumia majukwaa makubwa mawili. Jukwaa la kwanza kabisa ni la Naweza ambalo ndio linatuunganisha hata katika mkutano huu, lakini jukwaa la pili ni la Sitetereki ambalo ni la vijana wa kike na wa kiume wanaoanzia miaka 15 hadi 24. Mradi huu kikubwa sana unafanya uhamasishaji katika afua mbalimbali za afya, lakini kubwa zikiwa ni tano: VVU na ukimwi, afya ya mama na mtoto, afya ya uzazi, kifua kikuu, lakini pamoja na malaria.
Lengo kubwa ni kupunguza maambukizi yanayosababishwa na vimelea au virusi mbalimbali vinavyosababisha magonjwa haya. So tukiwa kwenye banda hili leo kama FHI, mradi wa USAID Tulonge Afya unapata nafasi katika mkutano wa mwaka wa kisayansi wa huduma za afya ya uzazi, ambayo tukisema ni mama, baba, mtoto, lakini pamoja na lishe, kuonyesha kazi zake ambazo zinazifanya kwenye jamii kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mradi unatumia njia mbalimbali. Moja, una matangazo ya kwenye redio. Kikubwa ni kwamba kumfikia mwanajamii na jumbe mbalimbali za afya. Lakini cha pili, tunafanya majadiliano ya vikundi pamoja na vijana, lakini pia na watu wazima kwa kupitia haya majukwaa mawili ya Sitetereki pamoja na Naweza. Kwa hiyo kama mradi una nafasi ya kuonyesha kazi zake kwenye jamii kwa kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini kuna machapisho mbalimbali, machapisho haya yakiwa na jumbe mbalimbali zenye afua mbalimbali kama nilivyozitaja hapo awali. Kuna vipeperushi, kuna mabango ambayo yanabandikwa barabarani, lakini lengo kubwa ni kufanya uhamasishaji mkubwa kwa jamii, waweze kuwa na ufuasi mzuri wa kutafuta zile huduma za afya ambazo zinapatikana katika vituo vya afya.
Labda toka mmeanza, mafanikio gani mmeweza kuyapata?
Sisi kama wahamasishaji kwa jamii, mafanikio yamepatikana kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Tunashirikiana kikubwa sana na ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya waganga wakuu wa wilaya. Kikubwa ni wao wakati wanatafuta wale watu katika kupata zile huduma za afya, basi tunashirikiana nao sana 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 katika uhamasishaji kwenye jamii ili zile huduma za afya ziweze, ili wanajamii waweze kupata zile huduma za afya kwenye vile vituo vya afya. Kwa mafanikio kwa maana ya watu wangapi wamefikiwa, wanajua sana wale kule ambao walioko kwenye vituo vya afya. Ila kwa ujumla wake kwamba kumekuwa na mafanikio kwa sababu kama mkoa unaendelea kushirikiana na wewe ili uendelee kufanya uhamasishaji, maana yake wanafaidika.
Na kwa kipindi chote cha miaka mingapi, gharama zake, gharama za mradi kwa ujumla ni kiasi gani?
Mradi wenyewe wa miaka 5 ulikuwa na fungu lake la fedha ambayo kama tumesema imetoka kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani wa USAID. Kwa hiyo mradi huu ni wa dola za Kimarekani milioni 44 na unatekelezwa kwa miaka yote 5.